Na asubuhi ya leo ndani ya Tubonge kuna issue ambayo nataka tuiongelee na a lot of seriousness, maana nimekuja kugundua kwamba ni issue ambayo wanaume wengi wanapitia na wameamua kunyamaza kimya.
Right.
So over the weekend nilikuwa napiga story na rafiki yangu, na kwa muda fulani hapo I noticed ya kwamba kama mwanaume self esteem yake ilikuwa imeshuka and alikuwa kidogo sivyo kama vile nilivyomwacha. Mara kwa mara ikija pale maskani, alama alama hapa na pale. Mzee mwenyewe anafanya na shughuli ya security pale, yani ndani ya serikali, uniform, men in uniform pale. Sasa nikauliza kakaangu, mbona kwa muda umebadilika hivi? You are not the same man that I knew. Self esteem imeshuka. What is the problem?
Okay.
Tukapata kufungua roho pale, akaniambia, mazee, amini usiamini, nimekuwa kwa ndoa kwa muda, lakini kwa muda wote bwana, sijakuwa na amani. What's up brother? Kaniambia wife amekuwa akinchangamkia mbaya sana. Na ujue huyu ni yani mablow.
Amekuwa akimchangamkia kivipi yani? We.
Kija nyumbani kuchelewa, anapigwa na ukumbuke ndio.
Anapigwa na bibi. Tuiseme straight hivyo, unamaanisha hivyo. Ni jamaa ambaye bibi humtandika.
Najaribu jamaa anasema mke wake anamtandika mbaya. Na ukumbuke huyu jamaa ni mtu ambaye anapiga uniform. Wakati wa maandamano hacheke na wewe.
Okay.
Lakini pale nyumbani haponei. Akifika nyumbani teke bin teke, ngumi bin ngumi, ukiongea vibaya pigwa na geleni la maji. Sasa anasema ya kwamba yeye amekuja kugundua kwamba he's not the only one.
Okay.
And he has started mentioning names. Sema kwamba sio mimi peke yangu, najua wengine ambao wako ndani ambao wanapitia the same thing. So nikajiuliza, jamani,
Yeah.
where do we report? And I feel most men wanaogopa kwenda kuripoti hii maneno ya kutandikwa na bibi zao, maanake wanaona ni kama watachukuliwa madhaifu.
Najua what I will say ni kwamba of course say no to gender based violence.
Ndio.
Yeah.
And it cuts across both for the men and for the women out here.
And the women.
And wajua shida ni kwamba tumelelewa kama wanaume ya kwamba hatufai kuzungumza baadhi ya vitu.
We are superior.
Ndio.
We are superior.
Na ukipigwa unakuwa kambe wewe ni mfiri, yani unakuwa kambe unachekelewa.
Ndio.
Utakuwa kama unachekelewa.
Unapigwaje na mwanamke, unapigwaje na bibi wewe?
Exactly. Ni kama kuona mwanaume analia.
Inakuwa
Ndio.
It's very rare. Yani ati mwanaume unalia, unalia aje? Ndio hii sasa pia kuna wanaume by the way ambao it's true, it's happening out here.
Ndio.
Unapigwa na bibi but you don't know where to go report. Haujui utasema nini. Na ndio maana tulikuwa na maendeleo ya wanaume, sijui iliishia wapi, lakini it's a wrong thing.
Ndio.
It's very wrong and me I want to encourage the men out there.
Ndio.
Ukiona kwamba unapigwa, kunazo ofisi za kwenda kuripoti.
Ndio.
Yeah, enda uripoti, ingia, enda
Lakini wanaume
So
police station.
wengine wanasema ego yake imruhusu.
hizi cases zipo kwa wingi in short.
Kesi zipo, ripoti inasema kwamba 45%
Yeah, ziko. Ziko.
Of
of men, cha nikusomee hii ripoti bwana, ndio ujue mambo huko nje ni pabaya sana.
Ripoti inasemaje?
Nasema 40, apparently 45% married men are being abused by their wives and most of them holding senior positions. Kwa hivyo tunaongelea ma CEO, madirector, almost half.
Karibu unajua hapo ni almost half of those married men.
Yeah.
45% ni kiwango cha juu, alarming sana.
Hiyo ni sana.
Alafu anasema kwamba most of them wana hold senior positions in the society.
Ni watu ambao ni watu wa maana kabisa labda hata kwenye jamii,
Ndio, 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 ndio,
Yeah.
lakini wanaimezea. Hebu tuithibitishe hii research leo.
ndio.
Mahali ulipo, are we experiencing hii violence against men in these families, these marriages?
Yeah.
Na kama inafanyika pia, maybe unaweza kutusaidia mawazo, unataka watu wafanyeje?
Are you
Kwa sababu kufunguka nayo okay ni muhimu, lakini je,
Ndio. Ni muhimu.
And are you willing to report?
mtatuchukuliaje tukifunguka?
Are you willing to report? Mtatuchukuliaje?
And why don't you report?
Unajua ni kama kuingia kwa police station, alafu unaambia polisi mimi nimekuja kuripoti ya kwamba nimetandikwa na
Ndio. Ndio.
Napigwa na bibi.
bibi.
Amo kwanza okay, sitaki kujua pole, lakini unaona mtaani vile mimi najua ndugu zangu, labda nikiwaambia kitu kama hicho, the first thing they will laugh.
Ndio. Yes, mwanaume vipi wewe, mwanaume bwege wewe.
Yeah.
Hata si ati kwamba atasema vipi, watacheka kwa. Like, yani itakuwa kama it's a joke ya ile mtaa
How?
We vipi unapigwa na bibi?
kwamba yule anapigwa na bibi yake.
Balaa hiyo.
Hello.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Walaikum salam bwana Chunguli.
Kwa ndugu zangu Waislamu, saumu makbula. Alafu poleni, wakati wa maombi simu ilikata moto.
Pole kaka.
Sasa haya maneno yako hasa, kuna yani mmoja tulipitia, lakini alikuwa kidogo anapitia, alikuwa mtu wa kubugia pombe. Sasa kipindi anapokuja amebugia pombe, ndipo mke wake anachukua kipindi hicho sasa kumtandika kabisa.
Ndio.
Wewe mwanaume aina gani unalewalewa tu hapa, unafanya nini?
Sasa nikauliza mwanaume, mbona hauwezi ripoti? Anasema kwa mfano nikiingia pale kama Diani police station ati nimeingia OB, chunguli nimepigwa, nakuja kijana na ulipigwa kwa wewe unapigwa na bibi, ulipigwa ungefanya nini? Hebu angalieni mwanaume na anapigwa na bibi. Unaona? Sasa itakuwa ni aibu. Alafu sasa penye mvua ilianza kutunyeshea Sugar Boy, Big Mario na nani na Nzuli, shida penye ilianzia ni kwamba sheria zimekuwa nyingi za kutetea mtoto wa kike kuliko mtoto wa kiume. Sheria zimekuwa nyingi, kule ndio mvua imetunyeshea. Yaani unaona hata tukiwa na watoto wawili wa miaka 2 wa kiume na wa kike, kwa bahati mbaya waanguke chini wote kwa pamoja, utasikia mmoja atakimbilia wa kike haraka, amuinua, anasema huyu mwanaume wainuka kama mwanaume, wanaume waliangi wewe, unaona?
Ndio.
Sasa huyu mtoto analia kwamba analelewa kwamba akijua kumbe ukiwa mwanaume haifai ukiwa na shida ulie. Kwa hivyo nitakana sheria zibadilike, ziangalie pia boy child ameumia. So unaona hata sasa ndoa hazidumu kwa sababu gani? Mtoto wa kiume alelewi kwa msingi kutoka chini.
Tuko mbele pamoja. Asante sana mzee Chunguli.
Anaitwa Bwana Chunguli Dominic Bosire.
Yes, ni Dominic Bosire kutoka Nakuru.
Hey, maneno yasikutandikwa bwana.
Watu wanatandikwa hizo baya, wakipigwa waongei tusikio nje.
Mbona check?
Unapigwa wanalia kimya kimya.
Hata wewe nikuulize Dominic, wewe leo ukitandikwa na wife utaenda kutangaza kweli?
Aye, si rahisi lakini ni ngumu sioni.
Sasa kwa nini? Kwa nini?
Ya.
Ndo tunahitaji kusaidika, kwa nini?
Sasa ubaya ukitangaza, unajua kitu ya kwanza, hata wewe nikikwambia nimepigwa utaanza kunichekelea.
Hapo ndio penye shida.
Shida iko hapo.
Tuko mbele pamoja Dominic. Yani na hizi kesi sasa
Kimeli.
Ndio na niaje wazito.
Salama Kimeli, tunatandikwa Kimeli na hatutaki kuripoti.
Okay, nzuri. Okay, niko na mrembo wangu hapa, nataka uliza kama anaweza kunichapa mimi Kimeli. Hebu muulize ndio huyu.
hatutasema kiivo Kimeli.
Halo.
Ehe.
Halo.
Sema mrembo.
Poa sana.
Ehe, akikosea unaweza kumchapa huyo?
Ai, mi siwezi piga yeye.
Unamheshimu?
Namheshimu sana.
Tuko mbele pamoja.
Mbele pamoja.
We say no to gender.
Yeah, we say no to gender-based violence.
Hatuwezi sema ati akikosea mchape.
Hapana.
It's very sad kuangalia, and especially hii report vile inasema kwamba the majority are holding senior positions, yani watu ambao wana command watu na akifika nyumbani hii inakuwa balaa.
Yes.
Mungu tusaidie.
Yani maybe tuipeane kama changamoto. Kama wewe ni mwanaume unapitia hali kama hizo, labda unakuwa abused pale nyumbani na mke, nadhani tushikamane na tuamue tu ni wapi ambao tunaweza waenda kupeleka au malalamishi na zile idara husika ambazo zinahusika,
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
aidha ni polisi ama ni wapi. Ni swala ambalo mlichukulia na uzito, kwa sababu unaiona research asilimia inavyoenda inashtua kidogo, inashtua.
45, almost half hiyo.
Kwa hivyo ni jambo ambalo pia hizo idara ambazo labda tunawaletea malalamiko hayo muyachukulie na uzito, isikuwe like mnaona inakuwaje na wewe ni mtoto wa kiume.
Mwanaume haiwezekani.
No, it's so alarming.
Yeah.
Yeah.
It's so alarming.
Ndio.
Very true.
Yes.
Cha tusikie maoni ya dada huyu kutoka Kapsabet.
Yes.
Nasikia apparently ladies siku hizi mmeamua kuwa mabondia na sisi ndo punching bag.
Namchapa vizuri sana alafu nimwambie enda useme utanipata tena.
Ah ah. Hey, Flora, you are joking, right, eh?
Yes.
Oh, you are joking.
Eh?
Are you joking, ama?
Aya, I'm meaning.
What do you mean?
Haya, alafu nimwambie enda useme utanikoma.
Eh? Hey, hey.
We?
Research concluded.
Oh boy child. Oh boy child.
Na anasema
Oh boy.
Oh boy child.
ende uripoti. Ukirudi utanipata.
Nasikia vile anakuambia na uende uripoti. Sasa wewe surely unaweza kwenda kuripoti wewe?
We?